Anapanda mwingine naye alipo 900,000. Wewe ambaye unapeperusha bendera, acha yule anatubeba tu sisi mzigo. Wewe unapeperusha bendera, kuna vitu unavifanya kwa kitu kimoja kujui. Kwanza unapeperusha bendera ya nchi yako, amani ya nchi yako unaileta huku. Sawa? Unapeperusha uzuri wa nchi yako, lakini pia unachangia pato la taifa kukuza ile taifa bandari inapo move na kuchangia pato. Lakini bado sawa, hauna hata hiyo ni overstay yenyewe ya mashaka. Huyu anaendelea kubeba watoto pale tu mjini pale alipo kuja. Wewe na yule nani anatoa kuliko vizuri? Leo uko kwenye category ya wafanyakazi wa ndani, lakini yule huko kwenye wafanyakazi wa ndani. Wewe mshahara wako 300,000, yeye yuko 900,000. Yuko kwenye category gani? Kitu hakiwezekani. Sasa tunapofika sehemu kwamba tunakuja na hoja yetu ya msingi, sisi tumekuja eneo la husika, eneo husika. Tumeona jinsi mnavyopambana, jinsi mnavyofanya jukumu lenu, lakini je, nyinyi haki yenu mnapewa? Tunapokwenda kuiomba haki, lazima tuende na vitu ambavyo vielelezo kama tumefanya moja. Nafikiri yangu ni hayo kwa siku ya leo kwenu. Kama kuna lolote la ziada, kama hakuna la ziada, naam kaka, migodi ni mimi.
Nashukuru.
Naam.
Mimi la ziada yangu amani. Amani ni kitu kimoja kizuri sana. Kwa mfano, pana sehemu moja inaitwa Fungurume.
Tenge Fungurume.
Fungurume. Aise, moyo unaruka ruka pale kupita pale.
Tenge Fungurume.
Tengi Fungurume. Hakuna dereva ambaye pale Mtanzania sijui Mzambia pale amani yake kama anapita pale ikoje?
Naisikia.
Mpaka bypass.
Kaka, chukua hilo maneno vizuri.
Yaani
Yaani kwamba kiujumla ni usalama wa barabarani.
kwa sababu umesema wewe ni mwakilishi wa rais, kwa hiyo na asa wa madereva.
Sio mwakilishi wa rais, si kweli. Mwakilishi wa madereva, lakini kwenda kumwambia rais kero zetu.
Okay. Kwa hiyo nimeona hili niliseme kwa sababu pale Fungurume, Fungurume na yani unapotoka kwa mfano hapa, yani mpaka sasa tunakaa hapa kwamba tunategea, yani tunategea namna ya kutoka.
Na kama kuna lolote semeni, ende kama mseme hii yote ya nani.
Yani tuko kwenye lada kwamba tuchomoke vipi. Kwa hiyo nayo kitu hiyo inatakiwa kuiangalia mzee.
Sawa. Hiyo nafikiri ndio moja pia tangu zungumza kuja huku. Tutaona namna ya kumwambia mheshimiwa. Sawa, rais atazungumza na serikali ya Kongo kwa sababu serikali ya Tanzania inafanya kazi kubwa katika nani, katika nchi ya Kongo. Inaleta askari, inaleta ulinzi katika nchi hii. Sawa. Kwa tutaona, ataona yeye, mimi siwezi kumpangia, lakini tutakapomfikishia kwamba wananchi hao ambao wanasaidia wewe nchi yako iweze kwenda mbele, ambao ndio sisi, kuna moja mbili tatu. Wakifika huko mashaka yako moja mbili tatu. Tunaona namna kuweka aweke ulinzi, kama anaweza kuweka ulinzi kwenye majanga huku, lazima tuone pia namna kwa nini ya kuweka ulinzi kwenye upande wa traffic. Yeye ana uwezo huo, sababu yeye ndiye anatoa msaada katika haya majanga. Naam, karibu.
Niongeze hapo mheshimiwa.
Karibu.
Asilimia kubwa ya Kongo migodi ya Kichina, swala la afya ni changamoto kubwa sana. Unaona mgodi uko nyuma yako hapa. Hewa ikifunguliwa hapo tunatafutana hapa.
Mlika hiyo maneno.
Tunatafutana. Juzi tuliweka mgomo hapa, bwana, tulifunga geti. Vumbi lilikuwa likitibuka hapa. Ikifunguliwa sumu hapa.
Hapo maana yake hapo ndo plant hapo. Tengeneza hapo.
Yaani vumbi hapo inatumika sumu hapo, yaani inakuwa ni changamoto sana ingetakiwa kwa
Fanya kazi hiyo. Sikia.
Basi nafikiri hilo.
Na hapa mpaka tulifunga barabara pale kwa mwaka wa zamani.
Hongereni sana na poleni.
Yaani tulipata vumbi na tulipata vumbi hapa hakufai hata sumu.
Basi nafikiri mimi hilo pia tumeliona. Na moja ya majukumu ambayo tutakayofanya kwamba watu wetu mazingira wanaokaa sio rafiki. Inalazimika akae kwenye gari ajifungie kioo juu, awashe gari kama ile sio gari, maana yake huyu mtihani. Ndio maana kila siku tunapokea ndugu zetu wametoka mbalimbali. Akiacha kwenye kazi waliobana siku 10 na kitu amezooka. Sukari yeye, kila kitu yeye, watu wanajua. Sasa inakuwa ni changamoto. Mimi nafikiri hayo yote ni mazuri na ni na
Ngoja kidogo. Alikuwa
Labda mimi niongezee kwa hili swala.
Mageti yamekuwa mengi sana.
kwenye mageti naomba tuelewane vizuri.
Yaani mageti kila sehemu, mageti kila sehemu, geti kila sehemu, geti.
Hiyo ni nchi ya watu, huwezi kupanga.
Ngoja kwenye mageti nisikilize vizuri.
Yes, anawakilisha.
Hauwezi.
Nisikilize vizuri.
Ni shida napata.
Iko hivi, sikiliza kaka. Iko hivi, mageti kwenye nchi hii mimi na wewe wala rais hawezi kuyaondoa.
Hauwezi.
Umeshaelewa? Hilo kao kilijua. Rais wetu hawezi kuondoa mageti ya Kongo. Wanakuambia wewe huko hatujapita. Kuna utaratibu wetu. Lakini pia issue ya geti wewe shehe haikuhusu, unatakiwa mwajiri wako ndo analipa. Hata ongeweka mageti 15.
Ndio anatakiwa alalamike.
Hata ongeweka mageti 100. Wala usiongelee. Ongelea wewe afya yako, kucheleweshwa huku, Malipo unayolipa yanafanana na kazi unayoifanya shehe.
Na usalama.
Sinaweka vizuri? Ndivyo tu. Afya yako kucheleweshwa huku, malipo unayolipwa yanafanana na kazi unayoifanya. Ishu ya geti wachie wenyewe. Tajiri wewe mwandikie tu bana, nimelipa hizi, nimelipa hizi, ashinde kuacha aendeshe gari barabarani nyumbani, wewe utachukua gari kwa mtu mwingine, au sio?
Sawa.
Hata aweze aje. Sawa. Msichukue majukumu ya waajiri kwa nyinyi, mchukue waajiri, wacheni waajiri wenyewe. Sawa eh?
Sawa.
Mimi nafikiri sina mengi ya kuzungumza. Kikubwa tu niwashukuru kwa kuendelea kuwepo hapa, lakini niwashukuru sana kwa kuendelea kutekeleza majukumu yenu. Uaminifu wa hali ya juu, japokuwa watu wanasema dereva, niko na nyinyi hapa.
Kweli ni kwamba swala la mileage hapo kila tajiri inategemea makubaliano ya dereva.
Issue kwamba unapewa au upewi.
Yaani unapewa upewi, ni makubaliano ya tajiri na dereva. Wewe
Serikali imetoa swala la mileage tofauti na ile ambayo matajiri ambao ameweka hapa, sisi tunaenda matajiri. Kuna serikali ambayo yaani imeweka kwa ajili ya imetamka kwamba matajiri watakuwa wanapita
Yaani nimesemaje? Wewe umenielewa vizuri. Ni kwamba serikali imetoa maelekezo.
hivyo ipo yani.
Ni lazima upewe mileage yako. Tajiri kusema kukuongezea ni issue nyingine. Kutokukupa ni kosa lake, ni kosa. Yaani huyu msingilia kama bana, ninapokwenda kuzungumza kwa kikao. Mheshimiwa, nimefika kule, nimekuta madereva wanalalamika hata mileage pia wapewi. Sawa? Wanapewa shilingi 300,000. Maelekezo ni shilingi ngapi? Au sio? Sasa ukisema makubaliano, yaani kwa sheria hakuna makubaliano. Makubaliano ni ile ya ziada. Lakini hii dola 75 ni lazima 175, dola 10 ukikaa siku 20 unaanza kupewa dola 10 mpaka utakula nini? Utakapopatiwa, utakapoondoka unatakiwa unapewa dola 10. Hiyo nayo umepewa hampewi?
Yaani hiyo 175 hatupewi na hiyo dola 10 hatupewi.
Hakuna.
Hiyo dola 175 hatupewi wala dola 10 hatupewi.
Wala hiyo sio dhambi kwamba eti ukisema atanufaika kwa hujasema. Hiyo ni sheria ambazo anani, wala sio dhambi kabisa.
Lazima.
Sasa ndugu zangu, karibuni. Nani mwingine?
Ndio mmoja.
Aha. Nani mwingine? Kaka karibu.
Mheshimiwa, mimi na swali swala la mileage
Karibu, karibu. Eh.
kwa lipo kisheria kwa mujibu wa serikali kwamba kuna kiwango kinatakiwa kitolewe kulingana na
Ipo kisheria 700,000.
700,000, 700,000.
Ya kisheria, hiyo kisheria. Lakini haruhusiwi kushusha chini ya hapo. Kuna watu walipa mpaka 1,800,000, 1,200,000, lakini kisheria ambao bado watu kama viongozi wetu waliotangulia wakina Shubert na wakina Wimile walipitisha hiyo shilingi ngapi? 700,000. Sasa tunataka kujua je, hiyo pia inatoka au haitoki? Sawa, ukirudi pia unatakiwa upewe shilingi 400,000 yako. Sawa, lakini sasa changamoto iliyopo unakalishwa huku, unaanza ukifika nyumbani ukiuliza cha kwako unaanza kuletwa stili za tairi, mafuta sijui kwenda ikarudi, mwisho wa siku hata hicho kidogo ufanye nini? Ukipate. Ndio ugomvi ambao unajitokeza baina ya dereva na mwajiri. Kwa hiyo tukiingilia kati bila kulijua hili, unajikuta unafanya nini? Unapotea. Sasa inabidi uje physically uone, alafu mwisho wa siku unapoenda kuzungumza, nina kitu nimekifanya. Sawa?
Mileage hapo naona hamna tatizo.
Hamna tatizo. Sawa. Jingine labda kuna mtu mwingine mwenye changamoto yoyote, mwenye swali lolote? Karibu kaka.
Mimi kwa jina naitwa Joseph Gerard Mwenda.
Ndio.
Changamoto ni kwamba nataka kujua kwa sababu asilimia kubwa migodi tunapakilia kopa tunakaa kwenye mazingira ambayo sumu inakuwa inatumika na tunakaa kwa kipindi kirefu sana, kama hivyo maelezo ya wachache waliosema kwenye 18, wengine wamezidi 18, wengine 20 na mazingira haya na mazingira haya kiafya nafikiri hizo sumu unazokula sio salama. Sasa hilo sijui nyinyi kama viongozi mtatusaidiaje ili kuepukana na hiyo changamoto?
Yaani ndo lengo namba moja la kuja kwenye issue hii, kuja field, ni kuona mazingira watu wangu wanaishi mazingira. Sawa? Huwezi kusema unaongoza watu lakini hujafika kwenye mazingira wanayoishi. Ukishaona hilo ni kwamba tunajua sasa kwamba haya mazingira yanastahili wewe mwenye mzigo au wewe mwenye gari kwenda kukaa pale kwa siku zote zile. Si unaelewa? Ukiangalia hivi baba mulika, ukiangalia hivi hamna nyumba yoyote hapa.
Hakuna chochote hapa, hakuna sehemu ya kupikia, hakuna jiko la kupikia, si ndio? Palifaa hapa na nini? Pawe na jiko. Zungusha kamera hivi. Zungusha kamera hii tuone kama kuna jiko, kuna eneo gani hapa. Sawa? Hakuna jiko. Hapa. Eh?
Yaani mazingira
Sawa, naweza kuyaona, kuyaona. Sawa, hakuna. Sasa tunapokuwa tumekuja tunapoona hivi sasa, tukamshauri mheshimiwa, mama, sisi watu wako tunaumia. Pamoja na kwamba tunafanya kazi yetu kwa uaminifu mkubwa sana. Majukumu yangu nimeshatekeleza. Nimetoa mzigo Dar es Salaam, nimeweka mzigo Kongo. Lakini ninapofika Kongo sistahili kukaa siku zile pale zote, nakaa jangwani. Hapa ni jangwani, hakuna hata mtu wa kujistiri, hakuna hata mtu wa kwenda kukaa nikae kwenye kivuli. Hiyo gari ni sumu pia unapokaa kwa muda mrefu, kama hamwijui hivyo vioo tu ni matatizo, macho yana leo sisi macho yamekataa kwa sababu ya kuendesha magari kwa muda mrefu, lakini kama hamjui hilo. Sasa haya lazima tuyashauri kwenye mahali husika. Lakini nikiwa kiongozi kwenye magrupu tu, nasikia tu kwenye grupu bila kuja, bado sijatosha. Sawa. Sasa nikilipeleka nitakaposhindiwa basi nimeshindwa, lakini nimefanya nini? Lakini nilisubutu kuweza kufika eneo husika, nimeona watu hao, nimeona changamoto zao. Sasa ndugu yangu, hairuhusiwi kukaa hapo, unatakiwa wewe ukipaki gari lako taratibu kabisa, wewe lako kalale hoteli, kesho uje tukaiwashe kwenye kwa mheshimiwa, kama nilisikia mimi sijafika hapa. Sasa lazima nifike ili niweze kujua ninapozungumza nazungumza kile ambacho chenye uhalisia. Naelewana? Sehemu zingine nimezipata changamoto za kuhusiana kukaa kwa muda mrefu, lakini pia overstay zenu pia ni changamoto, lakini pia mazingira pia ni changamoto, yaani maana ya vyoo na sehemu kujisaidia pa kujisitiri kidogo mtihani. Sasa haya nisingelikuja, maana yake tungekuwa tunaambiana kwa magrupu kama tungekwenda kuzungumza, mama mshahara ni mdogo, lakini kumbe kuna changamoto nyingi zipo. Lakini pamoja na hayo, hata ukipewa milioni 2 leo tunakwenda kukiomba, kama utakaa hapa ndani ya siku 40, sawa, au siku 20 au miezi miwili, itakusaidia? Hawezi kusaidia. Kila mmoja atahitaji ufike upakie, kama ikizidi sana siku 7 uondoke, sawa. Kama sisi nyumbani siku moja ya pili fanya nini? Uondoke. Uwe kuna shida gani huko? Sasa hayo yote lazima tuyachukue ili tuweze kumsaidia mheshimiwa ili azungumze yeye pamoja na serikali ya wapi, ya Kongo, kuona Watanzania wake wanapata changamoto gani katika taifa hili, ambapo hawa Watanzania madereva, jambo la kwanza kutekeleza wajibu wao. Wajibu wao ni kusafirisha mzigo kutoa bandari ya Dar es Salaam kuleta mataifa mengine kama Kongo na mataifa mengine. Lakini jambo la pili, kuona bandari yetu inafanya kazi kwa ufasaha. Kama itakuwa tunakaa namna hii, malalamiko hayawezi kuisha. Kila siku tunataka kufanya nini? Tutaendelea kulalamika, kulalamika, hatujalishi. Nikaona nifanyie nifike pia, nisikomee huko pia, ninyi niwasikie na nyinyi pia kilio chenu na kero zenu mlizonazo, changamoto zenu mlizonazo katika mgodi wa TCC. Hii nimeeleweka vizuri? Naweza naomba nipate changamoto zilizopo hapa. Sawa,
Changamoto ni hali ya hewa namba moja, ya pili choo. Kama ulivyogusia kuhusiana na choo, choo bwana ni mtihani sana. Wenzetu wa China walipotoka na fomula zao za China na sisi wa Tanzania ni vitu viwili tofauti. Na yule mtu ambaye anatoka kwenye mazingira ya kusafisha, mazingira ni magumu. Hilo la kwangu. La pili, kwenye kupakia na kutoka, ukifika hapo unapakia kwa wakati, lakini kutoka inakuwa haina majibu. Ila ukifika tu siku ya kwanza hiyo hiyo unapakia na kuja kukalishwa hapo.
okay, sawa.
Hiyo.
Ukipakia unakalishwa. Haya.
Yaani ukifika tu unapakia kuwekwa hapa basi.
Kwa hapo mimi nimeshapakia.
Sisi tumepakia na leo ndo tunatakiwa kutoka.
Na siku ngapi tangu umepakia?
Toka nimepakia leo na siku ya 15.
15. Ile dola 175 unapokea.
175. Kuna dola 175 ukipatia unatakiwa upewe. Hiyo hatuwezi. Ah, tuendelee. Ngoja kuna mkono hapo aliuza. Taratibu twende taratibu. Ndio.
Majina anaitwa Mohamed Omar.
Karibu.
Nilikuwa namsaisha kidogo dereva mwenzangu. Sio siku 15, siku
Siku ya 18.
18, 19.
Sawa. Ah, umeuliza inapewa nani kaka? Naomba nikujibu. Jamani, tuendelee. Tusikilizane basi huku. Kuna swali limeulizwa hapa nikujibu. Kwamba hela inapewa nani? Yaani ni kwamba hiyo pesa, yaani nazungumza sisi yale ya sheria ya Tanzania. Sawa? Kwamba ukitoka Dar es Salaam, ukifika hapa, ukikaa siku 20 uanze kupewa dola 10 kila siku. Ukisha load mzigo wako unapewa hela ya ziada dola 175. Sawa? Ni nani sasa? Ni mwajiri. Yes, anakuwa ameshalipwa. Wewe ndio nani? Sio, unaelewa? Anasema mwajiri wako akupatie. Sasa haya pia tunataka tujue huko kote, nimesikia kwamba hakuna. Lakini haya kwa magrupu wengi hamwezi kuzungumza, ndio shida iliyopo. Nisingekuja maana nisingepata. Najua dola 170 kwa nini mnapewa, kumbe malalamika kwa makusudi. Sawa. Kwa hiyo hii ni changamoto namba moja ambayo serikali inadanganya, ambayo serikali haiwezi kuyapata bila sisi kufanya nini? Kupiga safari kuja kama viongozi. Sawa, haijalishi kuna wanachama hatuna wanachama, kazi yetu sisi kwa madereva wa nchi hii tufike sehemu, si viongozi tuache alama tulikuwepo, tulifanya nini. Sawa, nafikiri hilo moja. La pili kujua sasa mileage yako unapewa sawa sawa. Mimi niko na nyinyi hapa jamani, tusiogope kuongea. Niko na nyinyi hapa.
Kweli ni kwamba swala la mileage hapo kila tajiri inategemea makubaliano ya dereva.
Issue kwamba unapewa au upewi.
Yaani unapewa upewi ni makubaliano ya tajiri na dereva. Wewe.